Unaitwa nani?
Lightness.
Ulikuwa na mwanaume akakuacha,
Ndio.
lakini siku mbili kabla ya leo ulilala usiku ukaona mtu anakuja kukunyonga shingo. Anasema ikifika mwezi wa 5 ama mimi sijatumwa hii kazi ya kuhakikisha na kuondoa. Kila ukitaka kugeuka unashindwa kugeukia upande mwingine. Kila ukitaka kugeuka hivi unashindwa. Unaona kama yuko mtu anakugandamiza, anakuambia vitu kwa lugha ya Kiarabu.
Ndio, ni ndoto.
Iko nguvu ya kinyume kwenye maisha yako. Yuko shetani. Yuko chini.
Amna bwana hayupo.
Toka. Yuko chini. Yuko chini.
Sitaki.
Yuko chini.
Hayupo.
Nabii. Na leo ndio mwisho wake kwa jina la Yesu.
Mwisho
Kwa sababu huyu jini ana kitu anachomdai huyu dada.
We, ishia kwako.
Mpige Yesu makofi. Huyu jini anatoka chini ya bahari nyeusi. Lakini leo ni mwisho wake kwenye maisha ya huyu dada.
Hatujatoka huko sisi.
Leo ni mwisho wake kwenye maisha yake. Huyu dada atafanikiwa. Ataishi. Ataolewa. Tena na mwalimu mwenzake. Piga Yesu makofi.
Hatutaki kuondoka.
Leo unaondoka kabisa kwa jina la Yesu.
Hatutaki, hatutaki,
Toka mara moja. Toka kwa jina la Yesu. Fanya haraka.
hatutaki.
Una mamlaka, huyu ataolewa. Ataolewa. Kabla ya mwezi wa 11 anaolewa, ninakunyonga kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Ataishi na wewe utaishi. Haleluya. Mungu ameandaa mambo makubwa sana kwenye maisha yako.
Amen.
Niharibu kwa jina la Yesu. Mungu ameshaandaa mambo mazuri.
Amen.
Haya majaribu unayoyaona mwisho ni mwezi wa 3 tarehe 29.
Amen.
Anza kushukuru, acha kulia.
Amen.
Anza kushukuru.
Amen. Nashukuru.
Weka pasipoti yako vizuri.
Amen.
Safari za Dubai,
Amen.
South Africa,
Amen.
China,
Amen.
Uganda, Kenya ziko tayari.
Amen. Amen. Amen.
Pamoja na mambo unayofanya, Mungu anakutaka upige injili.
Amen.
Unafanya nini?
Mimi nafanya biashara.
Mimi naona kufanikiwa kukubwa mwaka huu.
Amen. Amen.
Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa huzuni na kilio kwako.
Ndio.
Ni mwaka wa kudhulumiwa.
Ndio.
Umepoteza fedha nyingi.
Ndio.
Fedha iliyopotea ungekuwa na ghorofa Kigamboni.
Amen.
Lakini mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa.
Amen.
Unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Bwana.
Amen.
Huyu Mungu aliyekuepusha na ajali.
Amen.
Ulitakiwa ufike kwenye ile ajali.
Amen.
Ndio yuko kazini hata leo kwenye maisha yako.
Amen.
Samehe.
Amen.
Msamehe huyu mtu.
Amen.
Yuko mtu kwenye maisha yako amekufanyia kitu kibaya.
Amen.
Mwambie inua sauti yako.
Ndio.
Yuko mtu amekufanyia jambo baya sana.
Ndio.
Sana.
Ndio.
Kila unapojaribu kumsamehe unashindwa. Mungu, umetuambia tusamehe, lakini namsamehe nashindwa kumtoa ndani yangu. Ni nani?
Ni mama mmoja nafanya naye biashara. Ndio na biashara. Huyu ni mume wangu, yaani ni kweli.
Waambie wale watu.
Ni kweli. Alitaka kupata ajali kwenye boti. Akapata ajali.
Mungu akamwepusha kwa namna ya ajabu ya kutisha ya kutetemesha.
Yeah. Na siku
Ilikuwa afie pale.
ni kweli, yani ni kweli, ajali ilikuwa ni mbaya.
Kwa kweli Bwana Mungu aliniokoa kwenye hiyo ajali. Yaani
Pigie Yesu makofi.
nilikuwepo nyumbani kwetu siku hiyo, nikaota ndoto kwamba nimefanya ajali ya boti na nimepoteza vitu vyote nilivyokuwa navyo ndani ya boti. Lakini ilikuwa safari hiyo niifanye tu. Nikaomba Mungu, nikasema sasa Mungu, mbona ndio safari yangu hii ambayo nimeizoea? Nikasema lakini Mungu hautaniachilia. Najua ndaenda hata kama nimeonyeshwa kwamba kule kuna kifo, ila nitakishinda, tunaenda. Basi nikawa nimeenda. Nikajua kabisa kwamba hiyo safari itakuwa na hitilafu yoyote ile, lakini nitapigana nayo tu. Nikaenda. Tulipofika katikati pakatokea mvua na upepo mkubwa sana. Dereva akasema, hapa tusiendeshe mashini, tufunike tu boti, sijui upepo. Nikamwambia dereva, hapana, wewe endesha tu mashini, tujaribu kwenda pembeni pembeni tutoke. Lakini yule dereva akawa mbishi. Basi walipofunika boti tulikuja kugeuka, tukaja kuangalia hatuoni mwanzo, hatuoni mwisho. Huku upepo unatupeleka unavyotaka, mashine haiwaki, hakuna kitu kinachoendelea. Mvua inanyesha. Basi watu wote wamejificha, mimi nikapata ujasiri tu nikasema siwezi kujificha wakati ya kupambana. Nikatoka nje, nikaa mvua inanipiga. Mimi nikawa naomba Mungu tu, naomba Mungu, nasema Mungu, hii safari nilikuwa nimeiona kwamba itakuwa hivi. Kwa hiyo naomba tu nishindie utufikishe mchangani. Basi hiyo safari tumeenda hivyo hivyo, tunapambana pambana nayo mpaka tumefika mchangani. Yaani tumeshafika tunaona mchanga ule pale. Dereva akakataa eti kwamba tusifike mchangani, tulale hapo hapo majini. Nikamwambia dereva hapana, nimeona kwamba safari hii kuna ajali. Sasa hivi tumeshafika karibu, twende tu tufike. Dereva akakataa, tukataka kupigana naye huo usiku. Tulivyotaka kupigana naye watu wakanizuia. Nikamwambia hapana, mimi nimeshaona kwamba hapa kuna ajali. Bahati nzuri palikuwa na boti nyingine imefunga nani kamba kwenye maji, nikashika ile kamba na wenzangu ambao tulishirikiana nao, tukavuta tukavuta tukaenda mpaka mchangani. Basi watu wakafanikiwa kutoka. Nilivyotoka na mimi nikaenda nyumbani. Baadaye saa 2 kama saa 3 nikaja nikapigiwa simu kwamba ile boti pale pale tulipofika, tulipoiacha ilikuwa imeshafumuka yote chini imeingia.
Piga Yesu makofi. Aliyekuokoa kwenye ile ajali ni Yesu.
Ndiyo.
Wamekudhulumu pesa yako yote, wamekuchawia, wamekuchinjia vitu, lakini Mungu ananiambia anakupenda.
Amen.
Na wewe utaishi na utamtumikia Bwana.
Amen.
Hapa anakuandaa andaa tu kwenye hizi biashara nini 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 akufanikisha umtumikie Bwana.
Amen.
Unaona wewe ulikumbuka maombi, ukaomba.
Amen. Amina.
Endelea kumtegemea Mungu.
Ndiyo.
Endelea kumtegemea Mungu.
Amina.
Ile ahadi uliyoweka ukiwa kijana kusaidia watoto walemavu, watoto yatima, Mungu atakuwezesha uweze kuitimiza.
Amina.
Huyu mtu akiona kwenye TV watu wanapeleka msaada kwa watoto yatima, anamwambia I wish ningekuwa mimi.
Amina. Ndiyo.
Ndio kitu ndani yake ndo anataka.
Ndiyo. Kila siku huwa namuomba Mungu kwamba aniwezeshe na mimi niweze kusaidia watu.
Piga Yesu makofi. Msamehe huyu mwanamke, huyu mwanamke, mwanamke.
Amen.
Yuko mwanamke amesumbua maisha yako. Msamehe, ni shetani.
Amen.
Ule ulikuwa ni mtihani ulitakiwa ushinde.
Amen.
Na bila huo mtihani usingemjua Mungu.
Amina. Ndiyo.
Msamehe.
Asante.
Hata kama vitu vyako vyote vimeharibika, Mungu ameamua kuanza na wewe mwaka huu.
Amina.
Mwaka huu ndio mwaka wako wa kupaa.
Amina.
Walioiba nyota yako kwa wachawi na wanyang'anya kwa jina la Yesu na wamerudi. Utafanikiwa.
Yesu ndiye anakujua. Yesu ndiye anajua mwanzo wako na mwisho wako, ndiye anakuhudumia, na kuanzia leo shetani atafanya chochote kwenye maisha yako tena.
Amina.
Msamehe huyu mwanamke.
Ndio, nimemsamehe.
Eh?
Nimemsamehe.
Eh?
Nimemsamehe.
Piga Yesu makofi. Baba, katika jina la Yesu ninamweka jina lako nani?
Alex Bendera.
Ninamweka bendera mikononi mwako. Kama jinsi bendera ya Yesu inavyopepea ndivyo maisha yake kuanzia leo yatakavyopepea katika jina la Yesu. Shangilie Yesu. Uwe na amani, bendera. Bendera ya Yesu inapepea. Na maisha yake yanaanza kupepea kuanzia leo. Na wewe utapepea. Usilie. Usilie.
Amen.
Waombee ndugu zako.
Amen.
Wamekuwa ni mwiba kwenye maisha yako.
Amen.
Wamekuwa ni watu wanaotesa maisha yako. Watu wa karibu na wewe ndio wanaokutesaga na kukufanyia mambo mabaya. Waombee.
Amen.
Wacha kulia.
Amen.
Msamehe na mwanaume wako.
Amen.
Msamehe.
Nimemsamehe.
Msamehe tena.
Nimemsamehe.
Nasema msamehe.
Nimemsamehe.
Nasema msamehe. Nasema mtoe ndani ya moyo wako. Yesu anataka aingie kufanyikisha kwenye biashara.
Amen.
Kile biashara haiendi.
Amen.
Ukichukua mkopo sasa hivi una madeni.
Ni kweli. Ni kweli.
Madeni, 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 madeni yasiyolipika.
Ni kweli.
Hata jana una hofu. Hivi mwisho wa mwezi ukifika, mimi kweli Mungu ni mtu wa kuaibishwa barabarani?
Amen. Ni kweli.
Yesu atakulipia yale madeni. Yesu anakulipia madeni matatu katika madeni matano. Yesu anakulipia madeni matatu katika madeni matano. Na huyu msumbufu sana atamnyamazisha, utaona amesahau kukupigia simu. Wala vitu vyako havitauzwa. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza,
Unaweza.
Nani anaumwa? Karibuni tuketi. Nani anaumwa?
Kuna ndugu wangu anaumwa ilikuwa tangu juzi anaumwa sana.
Hali yake ni mbaya
Ndio, anasema yuko anaishi Lindi, wamesema anaumwa sana.
na wanataka kumsafirisha wakuletee.
Sijajua kama anataka kumleta huku, ila yeye alituma message jana kwamba anachoka kukaa kule kwa sababu
Pigie Yesu makofi basi. Anachoka kukaa kule,
anasema akikaa kule kila mwaka lazima anaumwa sana, kwa hiyo anaomba tumsaidie ili ahame kule aje kukaa huku.
yuko kwenye kisiwa cha wachawi.
Ni kweli.
Sehemu anayoishi kuna wachawi wale wanaokukula mchana mchana.
Asante Yesu.
Hata kufa.
Asante Yesu.
Na namuinua kitandani sasa hivi. Anaitwa nani?
Anaitwa Priska.
Nyosha mkono kwa Priska tumuinue kitandani. Mungu anataka kumponya roho ya mauti. Baba, katika jina la Yesu, ninatuma malaika wa moto mpaka pale alipo Priska sasa hivi. Hata kufa bali ataishi. Wewe roho ya mauti, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Katika shida tatu ulizokuja nazo hapa, ya kwanza mgonjwa, madeni na ujui utapata wapi hela
Ni kweli.
ya kumtumia yule mgonjwa. Na mpango wao walikuwa wanataka wamlete kwako, lakini atakuja kwa miguu yake akija kukusalimia kwa jina la Yesu. Uende na amani.
Asante.
Piga Yesu makofi. Magdalena, mama mdogo Magdalena ni nani?
Mke wa baba yangu.
Mama yako aliishi na baba yako aliishi na mama yako, akamwacha, akamuoa Magdalena. Huyu Magdalena amekuwa ni mwiba kwenye familia.
Ni kweli nabii.
Huyu Magdalena ameapa hakuna atakayefanikiwa. Huyu Magdalena amesema hutaolewa, na hapa ninavyoongea na wewe hauna mume.
Kila mara anaongea hilo neno.
Huyu Magdalena amesema hakuna atakayefanikiwa, na ndio maana ulifanya biashara haijaenda.
Ni kweli nabii.
Kila biashara ukifanya inakatika.
Inakufa nabii.
Tena anatamba kwenye huo ukoo.
Ananihakikishia hata mimi live kabisa.
Piga Yesu makofi. Anakuambia live, tuone kama atafanikiwa.
Ndio nabii.
Yeye amefunga hiyo familia yote, ni mchawi.
Ni kweli nabii. Ni kweli.
Jaribu kwa jina la Yesu. Yesu anaweza. Anasikia maombi. Atasikia maombi yako leo. Magdalena ameharibu maisha yako na ya watu wanaokuhusu.
Ni kweli kabisa nabii.
Amekuwa ni mwiba.
Ni kweli.
Kila mnavyohangaika hata wewe ay. Magdalena amekuwa ni mtu ambaye anaenda mpaka kwa watumishi wa Mungu.
Ni kweli nabii.
Mimi namuona mtumishi wa Mungu mmoja amejitokeza kupigania vita yenu, akiwa anaoga bafuni, alimtupia kitu. Haya,
Ni kweli nabii. Ni kweli mama.
Na huyu mtumishi hajafa na hata kufa.
Amen.
Na huyo mtumishi ni wa Mungu.
Amen.
Niharibu kwa jina la Yesu. Huyu dada ataolewa. Magdalena leo kazi yake inaisha hapa. Hata tesa huo ukoo tena. Sio wewe umeniambia ila Mungu Baba. Sio wewe umeniambia ila Mungu Baba. Na kama Mungu ameshaamua kuingilia kati, shetani hawezi. Hawezi. Utaolewa. Utaolewa. Tena unaolewa mwaka huu. Kila ukipata mchumba Magdalena anaingilia kati. Haleluya. Pasua. Kwa jina. Na ameshakutamkia utaolewa,